Huyu anaitwa mzee wa Simba. Anaitwa mzee Kuna mzee wa umri.
wa Simba.
Huyu anaitwa mzee wa Simba. Kazi yake kabisa Simba huyu. Ana miaka 30 yule.
Kwa Simba la
Kamzee huyo, mimi nakwambia. Ana uzee wote. Huyu kaongea akasema, oh, Simba alimfunga Yanga miaka 11 iliyopita. Miaka 11 iliyopita. Ukicheki hapa miaka 18 huyu. Alikuwa na akili huyo. Mla mla leo blaza, mla mla. Juzi tu hata kumuuliza mtoto mdogo anajua kabisa nimefungwa, Simba kafungwa na Yanga goli 5, anajua.
Bana, nakwambia kitu ambacho kipo live kwa hivi sasa.
Kama kidogo.
Anazungumza rekodi ambazo ziko hai ambao mechi imetoka juzi tu.
Na hakika hapo azungumzie umri wangu, asizungumzie miaka 60 iliyopita, umri wa baba yangu.
Naomba nimuulize kitu anijibu. Tunaambiwa Yanga ni bingwa wa kihistoria. Historia hii kaipata jana au kaipata toka lini?
Bana, historia hiyo umeipata jana au umeipata?
Eh? Bingwa wa kihistoria. Sasa kipindi hiko sisi watu wa kwanza hapa, watu wa kwanza. Timu ya Yanga watu wa kwanza hapa kutoa mjini Dar es Salaam. Watu wa kwanza.
Kwa nini anasema mla mla leo mla jana kala nini?
Kala nini?
Nimemuuliza Yanga anaitwa bingwa wa kihistoria, kachukua jana, akaniambia kwamba kachukua muda mwingi. Sasa kwa nini analikataa hili lililopita? Huyu mzee kamwambia kapigwa 76 74, au sio? Kapigwa goli. Huyu bwana anasema yaliyopita. Sasa wakati wa Yanga anaitwa bingwa nini wa kihistoria.
Wa kihistoria.
Je, historia hii kapata jana?
Bana, mjibu, anaomba jibu.
Umesikia blaza? Kipindi hiko kwanza, kipindi hiko wanacheza mpira hao. Kipindi hiko kulikuwa na magoli ya mikono watu wanakubali. Magoli ya mikono wanakubali. Si umeelewa? Kipindi hiki ninachozungumzia mimi, au sio? Ni kipindi cha wachezaji international. Si umeelewa? Cha wachezaji international. Mimi swali lake siwezi kulijibu kwa sababu kauliza kitu cha umri wake. Mimi nazungumzia sasa hivi kipindi cha umri wangu. Nimesemaje? Leo ukimchukua mtoto wa miaka 5 ukamuuliza wewe timu gani hapa imeongoza kufunga magoli mengi au timu gani, atakwambia Yanga kampiga Simba goli 5. Si umeelewa? Lakini kipindi cha umri wao hao, kwanza wanasoma vitu kwenye simu, kwenye nini? Hata kwenye simu hamna hivyo.
Na kwa nini aanzie mtoto wa miaka 5? Ngoja, kwa nini mtoto wa miaka 5 atuanzie mtoto wa miaka 12?
Eti, kwa nini uanzie mtoto wa miaka 5?
Mtoto wa miaka 12.
Umri wake
Mtoto wa miaka 12.
Kwa nini usianzie umri wa mtoto wa miaka 12?
Ah, mimi nazungumzia watu sasa hivi wanazoa na akili blaza.
umeona
Kipindi hiko mtoto anazaliwa kipindi hiko akili hata hana.
Miaka 12 mtoto wewe.
Wewe umesikia blaza? Huyo kipindi hiko au sio? Kwanza kipindi hiko akili kwa hana. Uende shule mpaka ushike hivi.
Mimi naomba tuzungumzie kitu kimoja.
Eh.
Kulikuwa kuna kautata ambako baada ya Yanga kuweza kutinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, kulikuwa kuna utata mmoja anasema kwamba yani inaendana na ajenda hii kwamba mtu anasema kwamba nyie mlienda miaka hiyo, refa anachezesha amevaa tai shingoni.
La shirikisho wewe.
Umeona? Kombe la nyie mkadai kwamba wananchi mnadai kwamba mmeingia hivi sasa.
Anafungusha ndoa ya Kikristo itakuwa.
Kwa hiyo labda tuliweke sawa, lakini yale yalikuwa ni mashindano ya kimataifa au hayakuwa mashindano ya kimataifa?
Ya mashindano gani?
Wakati Yanga Simba anaingia hatua ile.
Simba anaingia.
Ah, kipindi hiko ilikuwa inaitwa Abiola Cup timu 5 tu bro. Abiola Cup timu 5 sio shirikisho.
Ya.
Anakwambia umemsikia alichokisema.
Ni Abiola Cup. Namuuliza. Subiri. Namuuliza Yanga mpaka amechukua ubingwa mara 18 au 28.
28.
Mbona unapunguza?
Ligi yetu ilikuwa inaitwaje?
Mara 28 ubingwa wa Yanga.
Muulize ligi yetu ilikuwa inaitwa hivyo inavyoitwa sasa hivi au zamani kulikuwa kuna mabadiliko? Kwa sababu huyu amezungumza kwamba Abiola, lakini mimi nafahamu kipindi kile Abiola alikuwa kama mdhamini kama ilivyokuwa leo Azam, Vodacom, NBC, yeye alikuwa mdhamini.
NBC.
Unaona bwana? Kwa hiyo kwa nini mimi Abiola mimi nacheka hata kununa siwezi, kwa sababu anaongea kitu ambacho naona bwana hakielewi.
Bana, tuzungumze. Ameuliza swali na yeye. Ameuliza swali kwamba wakati unachukua ubingwa wewe na ligi kuu ilikuwa inaitwa NBC.
Hakielewi.
Kwanza kipindi hiko brother. Kwanza subiri watu huyu na kipindi hiko Abiola Cup timu 5. Kipindi hiko anacheza mzee wa miaka 60. Anacheza mzee miaka 60 anacheza mpira.
Anacheza uwanjani.
Mimi nasemaje?
Leo hii
Mimi nasemaje? Tuachane nayo mambo yote. Tujadili dabi. Tarehe 20 Simba anakula goli 5 zingine. Kwani tuongelee kale
Sikiliza. Unajua siku zote mtu akitoa wazo lake inabidi iliache kama ilivyo. Hiyo ni fikra yake. Mimi narudia, acha ionyeshe tuone kunakokuja, kwa sababu yeye anakariri kwamba lazima goli 5 Anarudia tano.
Tuone pata.
Mungu amesema sio lazima tano.
Hata nne tano.
Hata nne hata tatu. Anarudia tena tano vile pale. Unaona kama nzuri, akabadili.
Uje vizuri ile Yanga.
Akabadili.
Wananchi wanabadilika badilika.
Akabadili.
Aje vizuri.
Sisi tukaona tukaniambia bwana Pacome.
Aje vizuri. Aje vizuri.
Na mimi nasemaje?
Yaani aje na
Na mimi nasemaje? Natoa ahadi. Natoa ahadi. Simba akinifunga mimi. Simba akinifunga mimi.
Mbele ya Kapaka TV.
Waje pale ofisini kwangu wanapajua. Wanivue nguo zote, wanitape bakora wote.
Ndugu yangu. Samahani jamani. Samahani kidogo.
Wanapokea ahadi ambayo umeiahidi wewe. Bado sio wanasema
Tulia, tulia.
au hawana imani.
Hawana imani.
Wewe unaitwa nani? Nani? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa. Isa Imani.
Tulieni kidogo. Tulieni. Tulieni kidogo. Mama, tulia, tulia, tulia.
Haya, toeni na nyinyi ahadi yenu. Toeni na nyinyi ahadi yenu.
Leo nimeongea.
Toeni na nyinyi ahadi yenu.
Kwanza nina hekima, nina busara na nina subira. Huyu ni mtoto mdogo. Na namkumbusha huyu mimi. Yaani mimi namrudia nyuma. Siku zote Simba na Yanga huwa Simba ikiwa nzuri kwa sifa za matokeo na vijana.
Sio kwa Yanga hii.
Au sio?
Sio kwa Yanga hii.
Nitamkumbusha huyu mimi. Simba tunachukua mara nne mfululizo. Tunacheza na Yanga kongolofu. Unajua kongolofu maana yake?
Ipi na Moringa.
Imeisha. Ya, no.
Kongamwana hiyo.
Ungaunga mwana sio mlinga.
Wanatenga yaani angalau ndo wachangishia mchango wa kula.
Sio Yanga hii. Sio Yanga hii.
Nani yule?
Tunakubali lakini sio Yanga hii.
Mshoka kidogo. Simba tulisumbuka sana kumfunga Yanga. Tukamfunga goli, tukamfunga moja. Na nawakumbusha nani wapenzi wa Yanga kwamba siku zote timu hizi mbili, moja ikiwa inayumba, moja ikiwa imekaa vizuri, ogopa sana. Ogopa sana hicho kitu. Hii story ipo. Ogopa sana. Nitawakumbusha mwaka jana goli la kichwa la Inonga Baka, Yanga nzuri mno. Goli la Kenya Uruguay, Yanga nzuri mno. Unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka vizuri? Ndio mimi nawaambia hawa ni watoto wadogo. Hawa watoto wadogo. Leo kuongea hawa leo history, hawa history. Hawa wana wa football.
Na mimi nasemaje?
Kama mimi mtu mzima ninamheshimu mpinzani wangu kwa sababu ninajua kwamba Simba na Yanga ni watu wanaoheshimiana.
Na mimi nasemaje?
Hilo nalijua.
Atengue ahadi yake.
Tena nawaambia, ngoja namaliza.
Hapana.
Mtu mwenye akili timamu, mwenye na ufahamu hawezi akasema Yanga ikifungwa na Simba ndio Hiyo ni kitu.
Toa na wewe ahadi yako. Mbona ahadi yake hatoi?
Wewe kitu kile.
Atoe ahadi yake.
Ukiwa na akili timamu unakukataza usiongee kidogo. Wewe pia kidogo kidogo utakuachia. Sikiliza.
Toa ahadi yako.
Wewe ni mtu mzima una familia.
Wewe
Hivi kweli unaweza kuongea kwenye Yanga ikifungwa na Simba utavua ile kweli iko timamu wewe? Iko timamu?
Toa ahadi yako.
Nimaliza.
Unajua
Kigamboni no.
Utaongea tunajua haiwezekani.
Wapi samani Kinondoni kuna mtu alisema Yanga ikifungwa na Simba nitamtoa mke wangu. Kibu kaweka, Inonga kaweka. Jamaa ndio inakuwa hivi. Wao wakumbuka hiyo sana. Kinondoni kwenye Kinondoni huko.
Na Baba Rabi akiahidi kwamba wamkate Sasili.
Ya, wamkate sasa hivi.
Shetani
Unakumbuka? Ya, sema unakumbuka hiyo sana. Ndio kukataza.
Baba.
Wewe ni mtu mzima, acha kurudia vitu kama hivyo.
mimi nasemaje? Hawa wazee wa nguruwe.
Acha kurudia vitu hivyo.
Wazee
Unga,
subiri kwanza,
Hawa wazee
acha kurudia vitu hivyo.
wazee wa nguruwe, hawa wazee wa nguruwe hawa. Tumeelewa wazee wa nguruwe. Juzi nashinda goli 5, akasema huko kipindi hiko Yanga ni Simba ilikuwa nini? Yanga ilikuwa nzuri na wamepiga goli 2. Goli la Kibu si na nani si Baka si nani. Inonga.
Unjua.
Umeelewa? Lakini juzi nimewafunga goli 5. Nimewafunga goli 5. Wachezaji wa kimataifa. Wachezaji wao wa kimataifa wanaoshiriki klabu bingwa. Wameshiriki robo mara 4 wachezaji wa kimataifa. Nimewapiga goli 5.
Ndio.
Bana. Kupiga tano.
Yeah.
Na ukiwa na wachezaji wako wa kimataifa wapo finali.
Yeah.
Ndio hawa wapiga tano na wanaenda kukutana nao tena.
Tarehe 20 na amekuahidi mnara kwa tena kwa mara nyingine, na mpaka ana imani na timu yake na anajiamini kwa kiwango kikubwa sana.
Kwa mtazamo wake siwezi nikamkatalia. Unajua boli uiongee kwanza ukiwa timamu, usiwe na mwamko. Mwenyewe mwamko sio mzuri. Mwamko utakuja kujiingiza katika shimo la rugurugu, utatoka na miba usoni.
Sio kwa Yanga hii.
Unasikia? Sasa hichi kitu ninachomfahamu huyu, Simba kufungwa na Yanga,
Sio kwa Yanga hii. Sio kwa Yanga hii.
siangalie wachezaji wa kimataifa wala na yeye pia eneo wa kimataifa, au sio?
Pacome Zouzoua anajua kwanza.
Mimi ni na yeye anao, yeye ya matokeo ni moja ya matokeo.
Yao kwanza anajua.
Kama yeye anasahau, labda namkumbusha vitu kwamba Simba na Yanga heshima inakuwepo wote, na yeye kwa sababu sio kiongozi wa Yanga, na yeye vile yeye kufikiria Simba kama mimi wewe sio Simba.
Sio umezeeka.
Sikiliza, wewe
Stori hizo stori tu hizo.
Ndio maana umezeeka.
wewe kama mtoto wangu,
Ndio maana kazeeka.
Stori
Huyu ndio maana kazeeka.
mtoto wangu, kama mtoto wangu,
hizo stori hizo stori. Sisi tunazungumzia dabi tarehe 20.
Na labda kuna kitu tukiingizia hapo kuelekea tarehe 20, nadhani ndo umo kuna ubishi ambao umekuwa ukitrend zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wakifananisha wachezaji wawili ambao wanacheza kwenye vilabu viwili tofauti, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama.
Ya. Ndio. Na. Ya.
Labda.
Blaza.